Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Thumma wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma na amani mtume wetu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana katika kipindi chetu cha Itambue Dini Yako. Ndugu mtazamaji, leo hii biidhnillahi alkarim tutakumbushana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni maneno mafupi tu, lakini yana maana kubwa. Kaa tayari kuyasikiliza, insha Allah utafaidika na kuwa tayari kuyafanyia kazi biidhnillahi alkarim. Ndugu mtazamaji, tunatambua sisi sote tutakufa. Kila mmoja anatambua jambo hili, kila mmoja anafanyaje? Atakufa. Lakini sasa tutambue katika kufa kwetu tunakufa vipi? Ina maana hakuna ujanja, lazima tufe. Hakuna ujanja huo, kila mmoja atakufa. Sasa kuna maswali ambayo Mungu atatuuliza siku ya Kiyama. Ni mambo ambayo tunaweza tukayaona ni ya kawaida mno, lakini ni magumu, isipokuwa yatakuwa mepesi kwa yule ambaye Allah aliyokuwa amempenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha na kusema, la tazulu qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusala, hautotembea mguu wa mmoja yoyote mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe. Hatakuwa na uthubutu huo, lazima aulizwe. Na uulizwaji wenyewe sio mwingine, ni mimi na wewe ndio tutaulizwa. Aya, tutaulizwa nini? An umrihi fima afnahu, kuhusiana na umri wake, wapi ameumaliza. Umri wako umeumaliza wapi? Umri wako umemaliza katika jambo gani? Je, wewe ndio wale ambao umri wako umeumaliza katika vigodoro? Je, wewe ndio wale ambao umri wako umeumaliza kwa ajili ya kuvalia vijora na kuweka shingo wazi? Je, wewe ndio wale ambao waliokuwa wanatembea wamepinda miguu yao kwa ajili ya kutikisa maumbile yao? Je, wewe ndio wale ambao uliokuwa wapo kipaumbele katika kuyachochea maasi? Utaulizwa. Jibu unalo wewe mwenyewe. Wewe ndio yule ambaye uliokuwa unaongoza katika ufisadi na kuharibu mambo ya watu na kuharibu heshima za watu, ndo wewe? Jibu unalo wewe mwenyewe. La tazulu qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusala an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima fa'ala, na ilmu yake ameifanyia nini? Wewe Mungu amekupa ilmu, ilmu yako umeitumia katika nini? Je, ilmu yako ndiyo ile ilmu ambayo iliyokuwa inawatukana watu? Je, ilmu yako ndiyo ile ilmu ambayo inayovunja vyeo vya watu? Ilmu yako ndio kwa hivyo? Je, ilmu yako ndio ile ilmu ambayo isiyokuwa na adabu hata kidogo? Je, ilmu yako ndio ile ilmu ambayo isiyowaheshimu mashehe? Yani nauliza hivi maswali, jibu unalo wewe mwenyewe. Je, ilmu yako ndio ile ilmu ambayo iliyokuwa ndiyo sababu ya kuwatesa watu? Jibu unalo wewe mwenyewe. Lakini ilmu tunayozungumzia hapa ni kuwa na ule ujuzi mwingine. Ina maana hatuzungumzii tu ilmu ya dini. Mungu amekupa fani. Je, fani yako umeitumia kwa ajili ya Allah ndugu yangu?
Mungu amekupa fani. Je, fani yako umewagaia wenzako na wewe watambue? Au umebaki nayo peke yako? Umeifanyia nini fani yako? Basi fani aliyokupa Allah itumie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata malipo kushinda kubaki nayo katika nafsi yako. Wa an ilmihi fima fa'ala wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqahu. Ataulizwa mwanadamu kuhusiana na mali yake, ameichuma vipi? Je, mali yako umeichuma katika njia ya mizinga ya kubutua? Jibu nalo wewe mwenyewe. Utaulizwa mbele ya Allah, umeichuma vipi mali yako? Kwa hiyo tusiseme tu kikubwa ni pesa nitatubu. Hatujui kifo chetu ni lini. Unapiga mzinga, mwisho wa siku muda huo huo unakufa. Mali umepata lakini toba hujapata, na mali hujaweza kuitumia. Lakini pia mali yako Mungu aliyokuwa amekupa kwa halali umeitumia wapi? Leo hii kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia na mali nyingi sana, wana neema nyingi, lakini mali hizo hawazitumii katika sehemu ambazo Mungu alizowaelekeza kutumia. Wanatumia katika sehemu wanazozitaka wao, ambazo Mungu hajawaambia watumie katika sehemu hizo. Wapo hao watu, na imefikia hatua hata ukimkumbusha ananuna, anasema mali si nimetafuta mwenyewe bwana, wewe nakuhusu nini? Kama moto ni wa kwangu mimi. Ni maneno haya wanayazungumza Waislamu, viumbe wameumbwa na Allah, na tushaambiwa wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina, nakumbusha, hakika ukumbusho unamfaa nani muumini. Ukamwona mtu umemkumbusha katika jambo ambalo liliokuwa zuri alafu hajakumbuka, basi muombee dua Allah amkumbushe. Muombee dua, usimlaumu, kwa sababu safari tunayoenda ni ndefu. Kwa hiyo mali yako wewe unaitumia katika nini? Ndio wale ambao waliokuwa wanawadhamini mamisi, wanajitolea katika mashindano ya mamisi, wanajitolea katika mashindano ya kuonyesha urembo, wanajitolea katika mashindano yale ambayo yaliyokuwa hayana maana yoyote, hata katika jamii yakionekana katika taswira, kila mmoja anafumba macho yake. Yani imefikia hatua leo hii watu wanafanya vile vitu ambavyo jamii imepinga kufanya vitu hivyo, lakini mtu anaona sawa tu, mpaka wale wanadamu wenyewe wanasema. Yani fikia hatua ilhali mwanadamu anafanya dhambi na wanadamu wenzake wanasema ndio tunamkosea Mungu, lakini kwa dhambi hile yule kazidi. Sasa kama mwanadamu imefikia hatua katika nafsi yake ameona lile ambalo alifanya yeye mwanadamu mwenzake ni kubwa mno, je, Mungu amelionaje kwake yeye? Tujiulize, mali yako umeitumia katika nini ndugu yangu? Mungu amekujalia mali, mali yako unaipeleka wapi? Unaitoa wapi? Sio unatoa tu. Angalia sehemu unayotoa. Sehemu zingine zitakuletea matatizo. Kwa hivi sasa huwezi kuona madamu unazo punzi. Si unazo punzi bwana, unajiona una nguvu, unapata unachokitaka, huwezi kujua thamani, unaona ni sawa tu, maisha yanaenda. Lakini siku ambayo Mungu aliyokushika, kama alivyosema inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yupo katika mavizio, akikushika ndio utajua yale yote ambayo ulikuwa umekumbushwa utayakumbuka. Na Mungu sikashasema innama tuaduna lawaqi'u, hakika si vinginevyo vile ambavyo tulivyokuwa tumeahidi basi vitatokea. Unaitoa wapi mali yako ndugu yangu? Fanya kile ambacho kitakachokuwa kimekuwekea athari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah mwenyewe ametuambia inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mungu anaandika athari, kile ulichokiacha. Ni dua ile, kikiwa kizuri watu watazungumza, na kuzungumza kwa watu kwako wewe ni thawabu, ni malipo. Na kikiwa kibaya watu watazungumza, na kuzungumza kwa watu kwako wewe ni adhabu, utalipwa adhabu, utapewa dhambi.
Sasa angalia kile ambacho wewe kitakuridhisha siku ya Kiyama kukiona. Yaani mikono yako usifanye inaandika vile vitu ambavyo siku ya Kiyama vinachukia kuviona. Yaani moyo wako, akili yako, vifanye vile ambavyo siku ya Kiyama ukiviona utavifurahia, ndugu yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.